To my channel. And also press this bell icon.
Kwanza ujue Yanga kumfunga Simba sio story. Kumfunga Simba sio story. Bali Simba kumfunga Yanga itakuwa ni story dunia nzima. Washapigwa mara tatu mfululizo. Ni lazima hiyo story, na ndio maana kuna wengine wameahidi kuchinja mbuzi. Lakini mimi kumfunga Simba sitaweza kuchinja mbuzi sababu ni kawaida yangu. Sijui umenielewa? Umenielewa bwana mdogo?
Kwa mfano mzee Sunguti, kesho kutwa kwenye magazeti, zile kurasa za mbele za magazeti zikiandika story kubwa kwa wino mkubwa, zikasema Yanga Afrika aendeleza ubabe kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo sio kubwa, story kubwa?
Hiyo ni story ya waandishi wa habari ambao wasiojitambua. Hakuna story. Hakuna story, no story.
Furahi kuendelea kuweka rekodi kwa kumfunga mara 4 mfululizo, kwa sababu anasema hii dabi hamna mtu ambaye amefunga mara tatu, zaidi ya mara 4, ni mara tatu kwenda chini. Wewe unaweka sasa hiyo rekodi kumfunga mtani wako mara 4 mfululizo. Huoni kama itasalia kuweza kubakia kwenye vitabu vya kumbukumbu enzi na enzi?
Hivi bwana mdogo, mtu kuzaa na mke wako shida? Kuzaa na mke wako watoto watatu wanne shida? Inakuwa ni story hiyo? Mimi nikimfunga Simba si nimeshampiga mara 4? Si mara 4? Sasa kama nimemfunga mara 4 kuna shida gani? Kuna kuwepo na story gani? Haitakiwi story hapo. Itakuwa ni mazoea yangu.
Simba sio mshindani wako.
Mimi sina mshindani Tanzania hapa. Washindani wangu akina Mamelodi kina nani wameona. Nitakuwa na mshindani mimi Simba. Simba kwa mshindani. Gamondi ndio kocha professional hajawahi kutokea hapa Tanzania. Msimu uliopita wewe mwenyewe umeona. Watani wetu waliwahi kuwatukana KMC, waliwahi kuwatukana sijui kina nani, matokeo yake wakaambia wale wanafunga goli 5-5, wengine tukaambiwa ni tawi letu, lakini kicho kuja kuwafuata wao wanasema tumenunua. Goli 5 tumewafunga. Kama kuna siku Cheche alikaa pale akasema kwamba tunafunga nyingi goli 5. Wakaja akafunga goli 5. Walipofunga goli 5 kauli yao tumenunua. Sasa hii kauli naomba isije kajirudia tena.
Kesho zamu yetu kulipiza mapema tu.
Sijui umenielewa?
Kula dala mapema tu.
Wasije ikajirudia. Sasa mimi pale sina nilichobomoa. Mimi sijabomoa pale. Nimeongeza, niliongeza wote ni wazoefu wa ligi ya Tanzania. Sijui umenielewa? Dube mzoefu, Chama mzoefu, ukimchukua Baleke mzoefu. Haya yupi tena? Ukimchukua Duke Abuye ni mzoefu, na juzi kapigia timu yake ya Kenya kule. Hana shida. Hivi nataka nikuulize bwana mdogo. Hawa ndugu zetu na kama kidogo wana matatizo. Matatizo ni nini? Hauwezi kusema kwamba upambane na Yanga ambayo yenye kikosi kilichokamilika ya timu ya taifa. Kilichokamilika timu ya taifa. Yanga ina wachezaji 12 timu ya taifa. Is it okay? Kikosi kizima.
Simba nao 8 kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Unaona? Sasa ndugu zetu wana wachezaji sijui 5 sijui 6 wanapiga kelele.
Wanatosha hao. Wanatosha.
Wachezaji wao kimataifa ni wawili ndio walienda kwenye nchi zao. Sisi karibia wachezaji sijui 6 7 wameenda kwenye nchi zao kwenda kuhudumia na wamefanya vizuri. Leo unawezaje kuongea masuala hayo? Leo unawezaje kuongea maneno hayo? Unapata ushujaa wapi? Unajua sisi kueleza kitu kimoja. Hawa ndugu zetu wameumbiwa uongo. Uongo na propaganda.
Wewe kunywa kaacha maneno
Si ndio hawa walioletewa nani? Manzuke kwenye mkutano. Kwa hiyo hawa ni wakupokea kila jambo. Wakupokea. Ne jambo linaonekana wazi kwamba mimi huyu simwezi, au mimi hapa nguvu zangu mimi kupambana nawe sikuwezi. Leo naingia ulingoni kupigana nawe natafuta nini? Si kifo. Sasa wanabwatuka nini?
Vipi? Hatuombei, lakini pia tunajaribu kugusa pande.
Hebu kwanza uangalia. Hawa ndugu zetu wameenda kuchukua wazee, wanatuambia watoto. Mtu ana mtoto ana miaka 9, ana miaka 10. Mchezaji yeye anakuambia ni mtoto. Sasa mtoto ana miaka 10. Sijui umeelewa? Angalia ushaanza paniki. Mimi unajua shida kubwa, mimi nishazoea kukaa na watu wengi na namna kwenda kuwatoa nje ya reli. Nishawatoa nje ya reli. Si unaona na paniki. Ushindi upo.
Na wewe ni miongoni mwa wale ambao wanaenda na matokeo kwenye dabi?
Eh?
Na wewe ni miongoni mwa wale watu ambao wanaenda na matokeo?
Mimi siendi na matokeo. Mimi naenda na kawaida yangu kumpiga mtu. Mimi wewe umenikosea, ni mwanangu, nimekuita nyumbani kwangu, njoo, utakimbia? Si lazima uje ndani. Usipokuja ndani na chakula upati. Na utakapokuja ndani wewe ni kichapo. Sijui umenielewa? Sasa kumchapa mwanao kosa?
Ongee. Apewe mic naye.
Eh? Kumchapa mwanao kosa? Basi kwani Yanga na Simba nani aliyetangulia kuanzisha? Ile alitangulia kuanzishwa nani?
Pishana mwaka mmoja mmoja.
Eh? Huyu ananiambia amepishana mwaka moja moja cheche. Hivi mapacha wanapishana muda gani? Mapacha wanapishana muda gani? Lakini mwingine anamwamkia mkubwa, yule aliyetangulia kutoka. Kwa hiyo mwaka mmoja sio mkubwa.
Vipi ukitazama kikosi chako pengine ambacho msimu huu ni kama ushindi unapatikana, lakini alama tatu zinapatikana, lakini sio zile za kama msimu uliopita. Mpo tayari kuweza kupambana na mnyama ambao wanasema wana damu changa, wachezaji wenye uchu wa mafanikio?
Hivi nataka kuuliza kitu kidogo bwana mdogo. Timu iliyo bora, sio bora timu. Timu iliyo bora ndio inatokamiwa. Sijui umenielewa? Sasa hivi Yanga tuna wakati mgumu tunapoingia uwanjani. Tunakamiwa kwanza, tunakamiwa na timu ambayo tunakutana nayo. Mbili, tunakuja pia kuna wengine nao ambao wako nje wanaweka mkono ili nao wapate ubingwa. Lakini kinachokuja kufanyika, Yanga kwa uwezo wao wanaweza. Hadi mabeki wanafunga sasa hivi. Wanafunga.
Lakini mbona huku mbele ambao wana kazi yao ya kuweza kufunga, Dube nafasi nyingi lakini anapoteza. Ukiingia watu wanatoka kwenye vijiwe vya kuangalizia mpira wanalaumu huyu Dube vipi, Dube vipi?
Au ni wagonjwa, au ni wagonjwa.
Wewe huwa waoni mpira?
Au ni wagonjwa.
Nafasi 10 na anapata moja.
Hata nafasi 100. Ule ni mpira. Kuna siku mtu ataingia uwanjani akiwa vibaya. Mbona mimi nakuja hapa wakati mwingine najisikia malaria? Nakuja wakati mwingine najisikia vibaya, nafunga naondoka zangu nyumbani. Sijui umenielewa? Eh?
Tuzungumze hivi mzee wangu. Ili ni kutoka kwa mashabiki wenzako wa Yanga. Wanasema Gamondi kama hapo kesho atapanga kikosi basi asimwanzishe Chama pamoja na Aziz Ki wakicheza kwa wakati mmoja. Umeshuhudia michezo ambao wamecheza pamoja wakianza katika kikosi cha kwanza, lakini pia umeshuhudia michezo ambao mmoja anaanzia benchi, mmoja anaanzia ndani dakika 45 za kwanza. Vipi maoni yako? Unatamani kuona Chama anaanzia benchi au Aziz Ki anaanzia benchi? Miongoni mwao aanze, lakini pia mwingine atokee benchi.
Unajua bwana mdogo, mimi sio muumini wa kumpangia kocha kikosi. Sijui umenielewa?